Kama nakumbuka Mzee Mkoba akasema Waafrika tunaamini kwamba mawazo yetu ni duni sana. Akatoa mfano wa ujenzi wa mapyramids. Nakumbuka Mzee Mkoba ulizungumza kwamba mapyramids yalijengwa na Waafrika. Halafu lile tofali moja moja lina uzito wa tani 10. Tofali moja lile. Lakini alikuwa anatoka kutoka alikokuwa yanatengenezwa mpaka kwenye mapiramidi zaidi ya kilomita 200. Wakati huo kulikuwa hamna winchi, lakini waliyabeba wakapeleka pale. Halafu sijui waliyapandisheje kule juu. Waliofanya ni Waafrika. Akawa anajiuliza kwa nini tunashindwa kufanya yale ambayo tulianza kuyafanya mwanzoni sisi? Mwenyekiti, kwa nini tulianzisha benki? Ukiweka taasisi kubwa tatu hapa nchi, ukianza serikali yenyewe, ya kwanza itakuwa Kanisa Katoliki. Yaani kwa rasilimali zake, wafuasi wake na mambo yote, wana hospitali, wana shule na nini na uchumi wao. Ya pili itakuwa ni Chama cha Mapinduzi, yani uchumi wake, wanachama wake na nini. Lakini ya tatu itakuwa ni Chama cha Walimu. Lakini tofauti kubwa ya hizi taasisi tatu, Chama cha Walimu wanachama wake wote wanajua kusoma na kuandika, tofauti na wale wengine 10. Na ndio maana tulianzisha benki, kwa sababu sisi ni reasonable na knowledgeable kuliko hizo taasisi zingine. Changamoto ni moja. Benki tumeanzisha sisi, makamu mwenyekiti katoka hapa, tumeanzisha sisi wenyewe na ilitokana na mawazo ya walimu wenyewe darasani, lakini tumenunua basi, hatupandi hilo basi. Changamoto iko hapa, pamoja na kwamba sisi ni reasonable na ni knowledgeable. Kwa kumalizia, samahani sana kwa hili. Walimu wote naomba tusimame, wote wote walimu tusimame, mpaka na rais wangu naomba tusimame, samahani tusimame, naomba tusimame, samahani sana walimu wenzangu. Hebu wale ambao ana akaunti MCB na anapitisha mshahara akae. Yaani ana akaunti MCB, sio kuwa na akaunti na anapitisha mshahara ili Mungu atuone tulioanzisha benki, akae. Usidanganywe, ukidanganya Mungu anakuona. Sasa humu ndani tunaotumia benki yetu hatuzidi asilimia 0.01, lakini wote tunahitaji kupata gawio kila mwaka. Walimu wangu hapo tumekosea, naomba tukae. Yaani hapa wote hapa hatuli kwenye mgahawa wetu ili mwisho wa mwaka tupate faida. Rais wangu wa chama cha walimu yupo, naibu yupo, mweka hazina yupo. Mwenyekiti, tunaanzisha vita ya wale ambao hawataki kupitisha mshahara kwenye benki ambayo ni ya kwetu sisi wenyewe. Naamini kwenye mkutano mwingine utakao kuja, kati ya walimu 10 basi walau 8 pitisha mshahara, usifanye masuala ya mkopo na vitu vingine acha. Pitisha tu mshahara tu peke yake. Pitisha tu mshahara peke yake. Tukifanya hivyo, kuna siku tutakuwa na kiburi na benki yetu. Kuna siku tutasimama kifua mbele kwa benki yetu. Sisi chama cha walimu kuanzia 2018 operation zote tulikuwa tunatumia NMB zote. Hata ile hundi toka hazina tulikuwa tunaipeleka NMB. Lakini kuanzia 2018 mwishoni nafikiri tumepeleka MCB. Kwa operation za chama cha walimu headquarter tunafanya kupitia MCB. Juzi kwenye Baraza la Taifa operation zote kuanzia wilaya, mkoa, kuanzia mwezi Januari zinaanza kufanywa kupitia MCB na sio benki nyingine. Kwa kile cha asilimia 2 chote nataka ipitie MCB. Bado tunajadiliana kwenye asilimia 15. Na tunaangalia utaratibu wa namna gani tuufanye, nayo ibaki MCB. Baada ya kusema hayo, niseme hivi, walimu tunaweza. Halafu sisi tuna fiti na tukiamua kinaeleweka. Mwenyekiti, nakushukuru sana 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 sana. Eje mwijayo asilimia zaidi ya 50 walimu watakuwa wamepitisha mishahara.
Ya Mwalimu Commercial Bank.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.